Hello, uhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kila siku ya Jumanne tunakutana katika kipindi cha You Are What You Eat. Leo ni Jumanne ya Mei Mosi 2018 ambayo ni sikukuu ya wafanyakazi. Wafanyakazi wengi leo wapo nyumbani, wengine wapo katika maadhimisho haya ya siku ya wafanyakazi. Lakini sisi Global TV Online tuko hapa kukuhabarisha wewe kupitia habari mbalimbali ambazo zinatokea katika jamii yetu. Leo katika kipindi hiki cha You Are What You Eat nitazungumzia umuhimu wa nafaka ambazo zisizokobolewa. Zipo nafaka nyingi ambazo hazikobolewi ikiwemo mahindi, ngano pamoja na mpunga. Na pia nitazungumzia umuhimu wa kula vyakula ambavyo vina nyuzinyuzi kama vile mboga ya kisamvu. Mimi ni Felista Masai, karibu basi tuungane pamoja.
Nafaka ni vyakula vyenye wanga ambayo tunahitaji kwa ajili ya nishati kupatia mwili nguvu. Nafaka ambazo hazijakobolewa kama vile mchele wa rangi ya kahawia na ngano ambayo haijakobolewa ni vyakula vyenye afya zaidi. Chagua unga ambao umetengenezwa na nafaka ambazo hazijakobolewa. Mchele mweupe na mahindi vikikobolewa huondoa kiini tete na ganda la juu ambavyo vimesheheni virutubishi. Nafaka hizo hukobolewa ili bidhaa zake ziweze kukaa kwa muda mrefu dukani bila kuharibika. Lakini bila kiini tete na ganda la juu la nafaka zilizokobolewa hubadilika na kutengeneza sukari haraka sana mwilini na zinaweza kusababisha sukari kwenye damu kupanda hadi kufikia viwango vya hatari. Kwa hiyo unaweza ukajitahidi kuepuka nafaka zilizokobolewa. Pia kuna umuhimu wa kula vyakula vyenye nyuzinyuzi. Nyuzinyuzi ni sehemu ngumu ya mimea kama vile majani, mashina na mizizi. Nyuzinyuzi husaidia kupunguza kasi ya ufyonzaji wa sukari kwenye damu. Hii husaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu, kukinga mwili na kuboresha umeng'enywaji wa chakula. Vyakula vyenye nyuzinyuzi ni pamoja na mboga mboga, maharage au jamii ya mikunde kama vile choroko, njugu mawe na vingine vingi, na nafaka ambazo hazijakobolewa, matunda pamoja na mbegu mbegu. Ili kupata nyuzinyuzi zaidi, baada ya kutwanga na kuchemshwa, ni salama kula majani ya muhogo yakiwa yanafahamika zaidi kwa jina la kisamvu. Ingawa watu wamezoea kula mizizi ya miogo, majani yake yana nyuzinyuzi nyingi zaidi. Kula mboga za kijani mara kwa mara kwa kadri uwezavyo. Pia tengeneza unga kutoka kwenye maharagwe kama ufanyavyo kwa soya. Kula wali au ubwabwa ambao haujakobolewa na nafaka zingine. Pia unaweza ukala vyakula vyenye protini ukichanganya na vyakula vingine vyenye afya. Vyakula vya protini kama vile samaki, mayai, nyama, njugu na mbegu mbegu haviongezi sukari kwenye damu na ni vizuri kwa wenye kisukari. Unashauriwa kula kiasi kidogo sana cha vyakula vilivyochakatwa sana na kufungashwa viwandani na kupunguza matumizi ya vinywaji vitamu na pombe. Vyakula vilivyochakatwa na kufungashwa viwandani au kufungwa kwenye makopo huwa vinavutia sana. Kawaida ni rahisi kuvihifadhi na kuviandaa na ladha yake ni nzuri, lakini vyakula hivyo mara nyingi huwa na sukari nyingi, chumvi nyingi na viambato ambavyo sio vizuri kwa afya. Kama umechoka, una njaa au umetingwa na msongo, vyakula vilivyofungashwa viwandani ni vigumu kuepukwa. Kama yalivyo madawa ya kulevya au sigara, vyakula hivyo baada ya kula hukufanya ujisikie vizuri kwa muda mfupi. Baadaye sukari yake hutoweka na utaanza kujisikia vibaya hata kuliko mwanzo. Kila mtu kwenye familia tunamshauri kutokula vyakula hivyo au kupunguza sana matumizi yake. Vyakula vingi vilivyochakatwa hutumia mafuta yenye gharama nafuu, lakini ambayo si salama kiafya ukilinganisha na mafuta yanayotokana na mimea. Pia vinywaji vilivyokolezwa sukari hasa ni vibaya kwa afya yako. Huwa vina kiwango kikubwa cha sukari na hupandisha kiwango cha sukari kwenye damu yako kwa haraka.
Na mtazamaji, kama lilivyo lengo la You Are What You Eat ni kukuletea umuhimu wa vyakula mbalimbali ambavyo tunakula kila itwapo leo. Na leo tumekuletea umuhimu wa kula nafaka zisizokobolewa pamoja na vyakula vya protini na vyakula ambavyo vina nyuzinyuzi. Tukutane tena Jumanne ijayo ukiwa nami Felista Masai. Kunani tena hiyo Jumanne ijayo nitakachokuletea ni kipi? Lakini tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari na YouTube channel yetu ni Global TV Online. Unaweza ukasubscribe ukaendelea kuifurahia Global TV popote pale ulipo. Lakini ili usipitwe na Global Breaking News, unaweza kutuma neno Global kwenda namba 15599. Haina makato yoyote, usajili wake ni bure na ni kwa wateja wote ambao wanatumia mtandao wa Vodacom pekee hapa hapa Tanzania. Endelea kuitazama Global TV Online.